بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1445, darsa ilikuwa ni ya sira, lakini kwa kuwa dhuhur hatukuwa na kikao, basi biidhnillahi taala taendelea na risala nubdhatun fi al-aqidati al-islamiyya للعلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Na tulianza katika kikao kilichopita ad-dinu al-islami, kizungumzia dini ya Uislamu. Tukafikia kauli al-musannif rahimahullahu ta'ala aliposema katika kuueleza Uislamu, والدين الإسلامي هو دين الحق الذي ضمن الله تعالى لمن تمسك به حق التمسك أن ينصره ويظهره على من سواه. قال هو دين الحق الذي ضمن الله تعالى لمن تمسك به حق التمسك أن ينصره. Dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka dhamana kuwa anayeshikamana na dini hii haki ya kushikamana, akawa mkweli katika kushikamana na Uislamu, an yansurahu, kuwa Allah atamnusuru. Hii ni ahadi na dhamana kutoka kwa Allah. Qala Allah Ta'ala huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi, yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki, liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun, ili hii dini ya haki ipate kuzishinda dini zote za batili, japo kuwa washirikina watachukia. Kwa dini ya Uislamu mahma kan ni dini iliyoshinda, lakini ni wakati ambapo Waislamu watashikamana na Uislamu, haki ya kushikamana na Uislamu. Kinyume na hivyo ni udhalilifu, na ndiyo hali tunaoona leo Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza hali hii tulionayo leo, awaambia masahaba kwa yale mambo ambayo lau kama watateleza na kuyafanya Waislamu yatakuwa ni sababu ya udhalilifu. Asema, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar' sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Huu ni uhakika Mtume sallallahu alaihi wasallam aueleza wa hali ya umma wakati watakapokuwa mbali na dini yao. Idha tabayatum bil'ina, ina Ni aina katika aina za biashara za riba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtakuja kufanya biashara kwa njia hiyo ya riba, na hapa yaingia ndani yake kufanya hila katika kuhalalisha riba. Na hili ndiyo lipo leo haswa katika mabanki yanayojiita kuwa ni banki za Kiislamu, kufanya hila katika kuhalalisha riba. Aina ni aina mojawapo wa biashara za haramu za riba, si mahali pake kueleza kwa kirefu, lakini ukitizama katika ulimwengu wa Kiislamu utakuta kuwa watu watumia hila katika kufanya mabiashara ambayo ni ya haramu, ya riba. Na tena waweza kupata watu ambao ni wasomi katika dini wakatumiwa katika kuhalalisha mambo hayo. Wa akhadtum adhnab al-baqar wa raditum biz-zar', kafuata kushika mikia ya ng'ombe mkaridhia na mashamba. Hii ni kinaya kuwa wameridhia na dunia, wao hamu yao ni dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sallatallahu alaihim dhullan, Allah atawasalitishieni nyinyi udhalilifu, bimaana mutakuwa wadhalilifu. Na huu udhalilifu la yanzi'uhu ankum, Allah hatawaondolea udhalilifu, mutabakia wadhalilifu maadamu hizi sifa mnazo, isipokuwa kwa njia moja tu, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporudi katika dini yenu. Na hapa kuna swali muhimu sana, hatta tarji'u ila dinikum, mpaka mtakaporudi katika dini. Ni dini ipi ya Uislamu inayokusudiwa hapa? Hapa ndo kwenye matatizo. Ni Uislamu upi ambao tukirudi na kuufuata Allah subhanahu wa ta'ala atatupa izza na kuturegesha katika ile nafasi yetu tuliyokuwa nayo katika huu ulimwengu? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti kwa kutumia mashina ya mtende na majani ya mtende. Msikiti ukiuona mutawadhi jiddan. Huu ambao tuko ndani hapa ni mkubwa kuliko msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo akijenga. Lakini kutoka katika msikiti ule mdogo, katika masafu ukiona kumetoka jeshi likameza ulimwengu mzima. Sio kwa sababu walikuwa na silaha kubwa, walikuwa na nguvu ya kisilaha na kijeshi tu, la, walikuwa na imani iliyojengwa katika nyoyo zao kisawasawa, na walikuwa na Uislamu wanaofuata ambao umewapa dhamana ya kuwapa nusra katika huu ulimwengu. Shawahi kuwa ukienda ziara ya Masjid an-Nabawi utizame vizuri ule msikiti, na ukiulizia utaambiwa msikiti wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa hapa. Kisha ufikirie msikiti ambao ulikuwa na masafa madogo kama haya, kumetoka watu ambao wametawala ulimwengu mzima, wakaangusha akbar daula au daulatain, wakaziangusha daula ya Rum na Furs, ambayo hizi daula zimeketi qurun, karne kwa karne, daula ambazo watu walikuwa hawatarajii kuwa zitaanguka katika huu ulimwengu. Ni kama leo useme, nani wafikiria kuwa Muamerika ataanguka karibuni? Kafiri muovu, nani afikiria kuwa itaanguka nchi? Ama Russia, si ndio nchi zaonekana superpower, sio? Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wa khilafa yake, kwenye miaka 4 peke yake ameangusha daula ya Waroma, ameangusha daula ya Wafurs. Kitu gani kilichowapelekea wao wakapata ushindi wa namna hii? Si kwa sababu walikuwa na jeshi kubwa, wale walikuwa na most organized Ami watu wameandaliwa na mazoezi na nini na silaha. Watu ambao miaka kadhaa walikuwa ni watu katika jahiliya, mabedui, hawajui chochote katika mambo ya kuandaa jeshi wala nini. Kwa miaka michache tu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa akawaelekeza, wakaukubali ule Uislamu wa kisawasawa, wakaufuata. Ikawa maisha yao yote waufikiria Uislamu. Sio muelewa? Yani yeye kila anachokifanya aufikiria vipi Uislamu nitausongeza mbele. Leo tupata tabu kuwakumbusha Waislamu kuwa Uislamu wa kuhitajia wewe pia ufanye haraka, wa kuhitajia wewe pia Muislamu ufanye haraka, si ukae. Uislamu huwezi kupata nusra kwa wewe kukaa tu, la. Uislamu wataka kwa Waislamu wachangamke, wao watafanya asbab za nusra, na katika sababu kubwa ya nusra ni kuwavuta watu kurudi katika dini asli aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waliokuwa nao masahaba wake. Basi sasa kuna baadhi ya watu wasema hivi nusra itakuja kwa watu kukaa msikitini kusoma. Hii ndio twafanya nusra hivi, kuwafundisha Waislamu dini yao, warudi katika dini yao. Wakirudi kisawasawa katika dini yao, Allah atawanusuru. Mpaka lini mtakaa mwasomesha tahara, swala, zaka, saum? Mpaka lini? Hiyo mpaka lini haiko katika mikono yetu, iko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tuko njiani twaelekea, watakuja wengine wataendelea, na wengine wataendelea mpaka watafika. Lakini wewe unayewatizama wenzako wamekaa katika msikiti wasoma dini yao, wataka kurudi na familia zao katika dini ya Allah kisawasawa, ukawatizama ukaona kama ambaye wapoteza wakati wako. Watu wa namna hiyo pia. La, yeye hayuko na wale wenye kuisoma dini yao akaijua ili aregee, wala kule aliko hakuna nusra yoyote ya Uislamu itatokamana na watu kama hawa. Kwa dini ya Uislamu ni dhamana kuwa itashinda. Shida iko kwa Waislamu, je, wameshikamana nayo kisawasawa au la? Kwa kuna kazi kubwa ya kuwaelimisha watu Uislamu, warudi katika Uislamu kisawasawa kama walivyolelewa masahaba, wakaweza kuumiza ulimwengu mzima kwa sababu ya imani walizozibeba katika vifua vyao. Waqala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa 'amilu salihat, Allah amewaahidi ahadi wale walioamini miongoni mwenu na wakatenda mema. La yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Ahadi ni ya kwamba atawafanya makhalifa watawala katika hii ardhi kama alivyowafanya watawala na makhalifa wale waliokuwa kabla yao. Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Na kwa yakini atawasimamishia dini yao aliyowapendelea ya Uislamu, na atawabadilishia amani baada ya hofu yao waliokuwa nayo.
Lakini kwa sharti, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a, waniabudu mimi wasinishirikishe na chochote. Bas, tauhid. Ikikosekana tauhid haiwezekani kupatikana nini? Kupatikana nusra. Kwa katika njia ya nusra ni kuwa Waislamu warudi katika tauhid kisawasawa, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Hili ndio sharti. Sharti hili likikosekana, basi haiwezekani ile nusra kupatikana. Lazima hili sharti lipatikane, yaabudunani la yushrikuna bi shay'a. Ili likipatikana, basi biidhnillahi taala ile nusra itapatikana. Huu ni Uislamu. Lau kama Waislamu wangelikuwa wajua hilo. Lakini leo tizama, wale wanaowalingania watu katika kurudi katika Uislamu wa kisawasawa, Kushikamana na dini ya Allah kisawasawa. Waangalieni Waislamu wanavyowachukulia, wawaona kuwa ni maadui, wameletwa kuleta tofauti baina ya Waislamu, hawa kila kitu bid'a, hawa kila kitu shirki, ha? Hawana kazi ya kufanya. Kumbe hawajui hao ndio wanawalingania wao katika izza ya hapa duniani na kesho akhira. Lakini waangalie wana jicho gani katika mujtamaa wa Kiislamu, utaelewa kuwa watu wako mbali sana, bado wako mbali sana na kuirudisha izza waliokuwa nao Waislamu. Na wewe nenda kasome katika tarehe, utaona katika sababu kubwa zilizowapelekea Waislamu kuanguka ni kuiwacha dini yao na kuiwacha tauhid kisawasawa, kushikamana nao, kushikamana nao kaiwacha. Leo watu wapige kelele kuhusu Dawlatul Uthmaniyya. Ad-Dawlatul Uthmaniyya, nenda kasome katika tarehe, hakuna daula katika daula zilizopita za Waislamu ambayo ilisimama katika kujenga makaburi na watu kuabudu kubur na watu kufanya bid'a katika dini kama Dawlatul Uthmaniyya. Bali tuweza kusema ndio sababu la raddaha Allah, Allah asiiregeshe ile daula, ndiyo sababu kubwa ya kudorora hali ya Waislamu leo. Wewe usizungumzia Dawlatul Umawiyya huko nyuma, ukizungumzia daula ilivyokuwa khilafa Rashida, zungumzia daula al-Uthmaniyya. Katika sababu kubwa iliyoiangusha ni shirki. Nasoma katika tarehe, na walikuwa ndio wameshika bendera kuwapiga vita watu wa tauhid waliokuwa katika nchi ya mamlaka wakati ule, mpaka wakaiangusha daula ya tauhid wakati ule, ndio yaanza kukua daula ya tauhid, wao ndio wakaiangusha. Kwa kuna kazi kubwa. Kwa hivyo inshallah tutasimamia hapa, tutaendelea biidhnillah taala. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khairan.